Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, nimetangulia Jumatano kutoa video ya kuweza kusaidiwa dada yetu mpendwa ambao kwamba amepatwa na mtihani wa ugonjwa wa kansa. Na alhamdulillah baadhi yenu mmeona ile video, mmeniamini na mmeweza kutuma mchango wenu. Lakini wengine sina shaka ya kuwa walikuwa na wasiwasi kwa kuwa wataka kumuona mgonjwa, pamoja na kuwa tunatarajia ya kuwa wako na nia ya kuweza kusaidia. Kwa maana hiyo leo nimekuja hapa na inshallah nitafikisha ile amana ambayo kwamba mmeweza kunitumia kwa wale ambao kwamba wameniamini, na bwanake ndio ataweza kutoa shukrani na kuongea machache ambayo kwamba ataweza kuyaongea, na baada ya hapo nitakamilisha yale niliyokusudia kuongea. Kabla ya bwanake kuweza kuongea, kwanza ningependa kumkabidhi amana ambayo kwamba mmenitumia, nao ni shilingi 50,000 hii niliyopata. Naam, tafadhali. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo kwa majina mimi naitwa Abdul Karim na namshukuru Ustadh Muhammad kwa mchango wake na mambo vile ameyapeleka, na kwa khairi ni kuwa sisi tumepatikana na huo mtihani, lakini yote ni Mwenyezi Mungu. Tutatoa shukrani zenu kwa msaada na yote yale ambayo yametuwezesha, na kwa yale ambayo tumeyapata kwa sasa, inshallah tutasema shukran wa jazakumullahu khairan.
Naam, ndugu mtazamaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kuwa mtu ambaye kwamba anapendwa zaidi na Allah ni yule ambaye kwamba yuanufaisha ndugu zake Waislamu. Na amali mzuri ambayo kwamba inapendwa na Allah zaidi ni kule kumtia ndugu yako Muislamu furaha na kumuondoshea mazito aliyokuwa nao. Bila shaka tutarudia yale yale tulikuwa tumekusudia tupate milioni 1, alhamdulillah tumepata shilingi 50,000. Kwa hiyo ni pale pale tunahitajia milioni 1 kwa sababu dada yetu anaendelea na matibabu. Juzi tayari ametoka hospitali ametumia shilingi 160,000. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, na kuomba usione uzito kuweza kuchangia 1000 yako, 2000, 5000, 500, shilingi 200, kwa chochote kile ambacho kwamba unaweza, ili uwe miongoni mwa wale ambao kwamba Allah anawapenda wenye kunufaisha waja wa Allah. Miongoni mwa amali ambayo kwamba anaipenda Allah ni kumtia ndugu yako Muislamu furaha. Bila shaka natumai aliyokuwa yatafuta uthibitisho na yakini kuweza kujua tatizo hili kweli liko, ashapata yakini, na mwenye macho ambaye tazama. Kwa sababu ya tatizo ya dada yetu aliyokuwa nao ameshindwa kuchangia na kuongea, lakini natumai itakuwa mmemuona. Naomba yoyote ambao kwamba atafikiwa na video hii, kama hawezi kuchangia kwa pesa, basi tafadhali usishindwe kuchangia kwa kuieneza na kuisambaza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.